Halo. Ndio. Ah, unaongea na Darick hapa. Kweli baby. Mimi bwana, mimi nina kitu kimoja nataka nizungumze na wewe, kitu kizuri, eh? Kitu ambacho kinaleta furaha kwenye mapenzi yetu, kitanogesha nogesha. Jamani, mimi na wewe tu. Sasa baby, ndio. Mimi nilichokuwa nakitaji, sijui kama utanikubalia aje. Toka siku ile nadhani tuliyapanga, tukaongea vizuri, tukamaliza ratiba zetu zote. Kwa kuwa mme wako tulishindwa kumuua, eh? Ndiyo, tulishindwa kumuua. Sisi kipindi kile tunaenda kwa mganga jamani. Kwa kuwa tulishindwa kumuua jamani, basi nachokuomba sasa. Tulishindwa kumuua kwa dawa, basi nachokuomba basi. Tujaribu mpenzi wangu, tujaribu hata kwa sumu. Hey, mimi sumu ya panya ninayo na nimeshanunua mpenzi wangu. Na yote hayo nafanya kwa ajili ya mapenzi yetu mimi na wewe. Ndiyo, mapenzi yetu tu mimi na wewe ndio jamani nafanya hayo yote. Tumuue ndio. Au unaonaje usiku ukilala naye basi ndio umchome hata kitu. Inapendeza sana jamani mpenzi wangu. Ah, hapo ndo najisikia raha, najisikia raha sana. Unajua siku ile mganga alituambia hela nyingi sana. Wewe ile ilizi uliweka sehemu gani mpenzi wangu jamani? Eh? Uliweka Bakari wa kazi gani jamani? Hebu niangalie mimi nilivyo handsome. Napendeza handsome wangu. Kila mmoja nikipita wanawake wengi wanataka, lakini ni wewe tu ndo umenishika ndani ya moyo wangu mpenzi wangu. Jamani. Achana na Nelson. Nelson wa nini mpenzi wangu jamani? Wa nini? Eh? Utaachana naye. Ni busu basi. Mwah.
Baba, nimekusikia yote ulikuwa unaongea.
Ndio.
Yote wewe una
Mwambie jamani, ataniua.
Nani si ngoja niangalie ulikuwa unaongea na nani? Yaani kwa sababu gani wewe usinifanye hivi?
Na baba.
Si.